Lydia, mambo vipi?
Poa, salama kabisa.
Uko vizuri? Kwanza hongereni, nimeona mmefanya mazoezi ya kutosha hapa.
Asante sana.
Mmejiandaaje kwanza kabisa kuelekea kule Kameruni? Mmejiandaaje, maandalizi yenu kama wachezaji yakoje?
Na sisi kwa upande wetu tumejiandaa vizuri, tumefuata maelekezo ya mwalimu na tunashukuru Mungu tumepata mechi mbili za kirafiki. Kuna mapungufu ambayo tumeyafanya, naamini technical bench na mwalimu kayaona, tutaenda kuyafanyia kazi katika uwanja wa mazoezi.
Morali ikoje kwa upande wenu wachezaji, lakini mpaka benchi la ufundi kiujumla?
Morali iko juu kwa wachezaji mpaka benchi la ufundi, kwa sababu kila mchezaji anatamani apate nafasi na ana morali ya kwenda kuiwakilisha nchi na kufanya vizuri.
Mwalimu anazungumza nini kuelekea katika hayo mashindano?
Mwalimu anachozungumza ni kujiamini, kujituma na kufuata maelekezo tu anayotupatia kila siku mazoezini.
Kwenye mechi mbili za kirafiki ambazo mmecheza mpaka sasa hivi, kuna kitu chochote ambacho mmekipata kama wachezaji, combination, ile chemistry?
Ya, ipo kwa sababu kila mchezaji anaongea na mwenzake, tunapokosea tunaelekezana vizuri, tunasahihishana. Naamini kila mchezaji tunaweza.
Watanzania wana imani kubwa sana na nyinyi, pengine unawaahidi nini kwenye hizo mechi ambazo mnakwenda kuzicheza Kameruni?
Na sisi kwa upande wetu, kwa niaba ya wachezaji wenzangu, tunaahidi kwamba Tanzania tutaenda kufanya vizuri. Kama nilivyosema kwamba wachezaji tuna morali na sisi tunatamani kuweka historia kama dada zetu walioweka under 17 waliopita, kwa sababu under 17 iliyoisha tufanya vizuri, tumepata nafasi ya under 20. Mimi naamini kila mchezaji ana matamanio ya kwenda kucheza World Cup, tutafanya vizuri sana.
Okay. Sawa sawa.
Mmecheza mechi ya kirafiki dhidi ya Yanga. Kipi ambacho mmeking'amua kama wachezaji? Kwa sababu wengine wachezaji ambao wapo timu ya Taifa Stars ndio hao ambao pia wako kwenye upande wa Yanga Princess.
Ya uzuri wa kwamba timu yetu ya under 20 tuna wachezaji wengi wanaocheza Twiga Stars. Kwa hiyo tumefanya mazoezi mengi, tumeweka kempu nyingi nje ya nchi, naamini tutafanya vizuri.
Sawa sawa. Kila la heri.
Asante sana.